Now, in a bid to empower the communities living in semi-arid areas economically and to mitigate against the negative impact of climate change in Mbeere, residents trained through Fair Climate Network have launched the distribution of 60,000 Mukau tree seedlings of Melia volkensii, an indigenous hardwood that grows only in three counties of Taita Taveta, Kitui and Embu. The Melia volkensii tree planting in partnership between the Nature Conservancy, Hannah Seidel Foundation and Fair Climate Network, Mbeere, in support of the residents' initiative of planting 15 billion trees and in support of the greening of Middle Tana. Mbeere North Member of Parliament Geoffrey Ruku noted that Fair Climate Network, among other community-based organizations, have embarked on several activities geared towards empowering the community economically through the financing of Nature Conservancy.
Uzuri ya hii mti kwa sababu ni mti ambao imezoea hii climate ya huku, inaenda haraka, ambapo ukilinganisha na ile miti ingine ya kienyeji, hii miti inakupatia kitu tunaita hali litani ya mti. Unajua wakati tunapanda miti ingine tukijua hatutapata matunda yake, lakini kwa mkao ukipanda leo, hesabu kuanzia miaka 10 utaanza kupata matunda yake.
Kuweza kushikana na kuongea na kuandika ile proposal na kukaa chini na Nature Conservancy NGO ambayo ni international NGO ambayo iko katika nchi mingi katika ulimwengu, na hiyo Nature Conservancy NGO ikasema itatufadhili na imetufadhili kwa kiwango ya 100,000 US dollars ambayo yake itaenda yote katika kupanda miti ya Melia volkensii ya mamukao.
And as the government intensifies crackdown on illicit brew, single mothers from